Unajua wakati wetu unazidi kuyoyoma na tuna kama dakika 22 ndio tumalize. Na wakati umeokoka sasa, nataka tuende sasa, unajua tunataka kuingia kwa ndoa, kisha baadaye tuingie mahali uko na kanisa sasa. Ilikuwaje?
Okay.
Ilikuwaje sasa ukaoa na ulioa nani? Umeona ndoa ndio, umeona harusi.
Ya, ndio.
Kutoka hapo ilifanyikaje?
Kile ambao kilikuja kufanyika, ndoa ambao niko nayo sahihi ni ya kwamba nilipewa na Mungu kupitia kwa ndoto. Hapo nikizidi tu kuomba kuotahota, nikaota kwamba kuna mwanamke, mwanadada amekaa kwa miti. Amekaa kwenye miti mingi. Hizo miti ni mirefu sana, lakini amekalia mawe. Hako peke yake. Na mimi nilikuwa napita katikati ya hiyo miti. Nilipokuwa nikipita nikamuona, nikaenda kumsalimia. Kwenda kunyosha mkono kumsalimia, hakunisalimia. Kwa hiyo ndoto tu hakunisalimia. Nikajiangalia ama mimi ndio mchafu. Nikasema niongee sasa asikie sauti. Nilipoongea akacheka. Alipocheka akanyosha mkono, nikamshika mkono, nikamsalimia. Lakini sikumuuliza jina, hatukuongea. Akacheka tu hivyo, mimi nikatoka nikaenda zangu. Kutoka tu miguu mbili, sauti kanitokea kutoka juu ya mti ya kwamba umemwachia nani? Mbona umemwacha hapa ndani anateseka? Mutoe, muokoe kutoka hapa ndani uende na yeye. Tena nikarudi kwa ndoto tu, nikamshika mkono, nikatoka na yeye tukitembea, nikastuka. Hiyo ndoto ikaishia tu hapo. Ilipoisha nikaendelea tu kukaa, nikaendelea tu kukaa. Ikafika wakati moja nikiwa kanisani ninaimba. Mimi nilikuwa napenda kuimba worship na praise. Tulikuwa tunaimba, mimi na assistant pastor alikuwa anapenda kuimba sana. Tulikuwa tunaimba, nikasikia kuna kitu kimeniguza ndani yangu ya uchungu ya machozi. Nikaanza tu ninalia, yani ninaimba nikilia, ile tu yani uchungu ya machozi. Nikasikia sauti ikaniongelesha, nenda ukachukue mgeni. Nenda uchukue mgeni. Nikaambia assistant pastor hapo tu kwa madhabahu. Watu walikuwa, nikawaambia tafadhali, nimeambiwa niende nichukue mgeni. Kuna mgeni nafaa nilete kanisani. Acha nikimbie niende kumchukua. Akaniuliza mgeni gani? Acha tu niende nimlete utamuona. Akanipa nafasi, nikatoka pale, nikaweka mic chini, nikatoka nje. Nikafika hapo sesi, nikachukua pikipiki hizi boda. Nikapanda juu. Tulipokuwa tukienda na hii boda boda, tukaenda sehemu ambayo inaitwa, kuna saidi huko kwetu, kuna jina nyingine ambayo inaitwa hapo ukienda kwa hospitali nyingine hapo Sensi, lakini hapo ndani. Jina tu ndio nimesahau. Huyo kijana akaongea akisema, wewe ni mwizi. Unataka kunibia pikipiki. Unaniambia tuende, tunaenda wapi? Hata ujielewi. Hapo tu nikaanza kusikia huyu atanipiga. Sasa ukweli ninaenda wapi? Kidogo tu sauti ikanikujia ikitaja jina la PAG Marani. Ni PAG Marani. Nenda PAG Marani, kuna mgeni. Nikaambia mtu wa boda, "Ai baba, unajua PAG Marani?" Akaniambia ninajua. Hapo ndio ilikuwa inafaa unipeleke. Hapa inaitwa Nyakisenda.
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 Yes.
Hapo ndio tulikuwa tumefika. Tena akapendua pikipiki kwenda ruti ya Marani. Tukapita hapo Mbanda tukaelekea Marani. Nilipofika Marani akanionyesha pali kanisa ya PAG iko, sikuwa najua pali iko. Nikaenda paka huko. Kufika tulipata watu wawili. Nikakaa chini tukawa watu watatu. Pale ambapo nilikuwa nimekaa, huyu dada akakuja na msichana mwingine amemshika mkono, wakakaa nyuma yangu ya viti ya nyuma. Wakaniguza ya kwamba niwaonyeshe pale pastor hako. Nikawaambia mimi ni mgeni pia.
Ngoja.
Yeah.
Haikuwa siku ya kanisa.
Ilikuwa ni siku ya kanisa.
Jumapili.
Ilikuwa ni Jumapili nikitoka kwetu ile kanisa yetu.
Aha.
Ndio nilitolewa.
Umefika Marani.
Nimefika Marani.
Umekaa kanisani.
Nimekaa kanisani asubuhi.
Ibada inaendelea.
Ibada inaendelea.
Aha.
Nikapata sasa huyu amekuja, huyo dada amekuja, ameniguza.
Aha.
Ameniguza tu kwa nguo ya kwamba nimuonyeshe mchungaji. Nami nikasema sijui mchungaji. Huyo mchungaji simjui. Mimi ni mgeni. Akaniambia kidogo tu nikasikia sauti, we msaidie, ongea na yule. Nikaenda nikamwambia yule mzee kuna wageni hapa nyuma, ungeweza kuwasaidia wasaidie. Wale wakakuja wakaongea, wakawachukua wakapeleka huko mbele kwa karibu viti ya mchungaji. Wakakaa, mimi nikabaki tu pale pale tu nyuma. Nilipokaa tu hivi ikafika wakati ambao wageni wanakaribishwa. Tukapewa nafasi, nikasema mimi nilikuwa wa kwanza kuongea. Nikaongea nikasema mimi ni kiongozi wa youth ambao natoka kanisa ya Redeemed Gospel Church iko sehemu ya Sensi. Na nimeokoka na mpenda Mungu. Nimekuja kuwatembelea, lakini si kuambia nimeambiwa nikuje kuchukua mgeni. Hiyo sasa ya mgeni ikapotelea hapa, si kuongea. Nikarudi nikakaa na yeye akasimama na mic.
Kumbe yeye ni mwimbaji, anaimba, ametoa nyimbo zake. Akasimama akaanza kuongea, anaitwa Rosemary, kwao sijui Nyamiranga huko side ya Suneka, huko ndio kwao. Na akasema ya kwamba yeye ni mwimbaji, lakini hakuongea jina ya macho kama imeharibika. Niliona tu kama ako sawa, na kuna kitu nilifunikwa pale. Nikamwona ni mtu wa kawaida, yeye sio kipofu, yeye ako tu salama kabisa. Lakini alipoanza kuimba, nikasikia kuna kitu kimenigusa, kitu baridi ndani yangu, kimenipea utulivu wa moyo ya kwamba nimetulia, niko vizuri, nikawa na furaha. Na pia nikamuonea huruma akiimba, nikasikia huyu ni bibi yangu. Hivyo tu nikaona kwamba huyu ndio mke wangu. Akamaliza akaketi. Baada ilipoisha, mimi kutoka nje tena nikasikia sasa nimetoka ninafika kwa barabara. Tena nikasikia sauti inaniongelesha. Je, yule mgeni ambao alimba pale, kwa nini ulimwacha na hukumsalimia? Nenda umusalimie. Tena nikarudi nikapata pastor amesimama hapo nje, nikamwambia kuna mgeni alikuwa aliimba hapa, nataka nimuone, ako wapi? Ati ako huko tu kwa ofisi yangu. Enda huko ndani. Nikaenda paka pale, nikaonyesha ofisi, nikaingia. Kwenda kumsalimia. Ile message yenye nilikuwa nimepewa kwa ndoto, nikimsalimia hakunisalimia. Nikaenda kunyosha mkono kumpea, hakunipea mkono. Yule dada alikuwa karibu na yeye, ndiye akaniambia hapana, aoni.
Haoni. Aha.
Sasa hapo ndio
Yes.
nikashika ile message ya kwamba huyu ndio.
Aha.
Nikamsalimia, akacheka. Akaniuliza, nikamwambia kanisa ambao natoka. Akaniambia ni mwimbaji. Nikamwambia mimi ni mchezaji. Mimi napenda sana dancing. Kudance napenda sana. Akaniambia na yeye ni mwimbaji. Tukamalizana hivyo, tukakunywa soda, tukatoka pale. Tena kutoka nikamwacha. Kufika kwa mlango, tena nikaulizwa, unaenda unamwachia nani? Tena nikarudi mara ya pili. Nikamwambia njoo tutoke tuende. Na akakubali. Ule dada akamshika mkono, tukafika mpaka kwa barabara. Nikampatia fare ya kwenda kwao, bila kusema kwao ni Suneka huko Bonchari. Na mimi nikanunua CD yake shilingi 100. Nikaenda nayo mpaka pale nilikuwa nakaa kwa hiyo kinyozi. Nilipokaa na CD sikuweka hata kwa TV kwenda kuiangalia. Nikakaa kwa kitanda. Nikasikia nimeshikwa na ile furaha ya huyo dada. Nikaanza kusikia mupigie simu. Nikachukua namba yake, nikampigia simu. Sasa hiyo hiyo tu akashika, nikamuuliza, umeolewa? Akaniambia mimi sijaolewa. Akaniambia ameolewa. Yeye ako na mke, ako na mume pamoja na watoto. Lakini nikamwambia hata kama umeolewa mimi nimekupenda. Hata kama uko kwako nimesakupenda na nimesikia tu tuoane na wewe na tena nikufanyia harusi. Akaniambia hapana, unaweza nifanyaje harusi na mimi nimeolewa? Nikamwambia na mimi nimesakupenda, tutaoana na wewe. Nikakata. Saa 6 ilipofika tena nikampigia simu.
Mchana saa 6 usiku.
Usiku nikamwamsha kwa usingizi.
Aha.
Nikasikia nimelala bado ninamuota, ninamuona ni yeye, tuko na yeye. Tena nikampigia simu. Nikamwambia nimelala nikikuota. Akacheka akaniambia hata mimi nimejiekelea nikikuwaza. Nikamwambia bedhe, mimi nimesikia tu ni wewe ndio mke wangu. Ilipofika siku 3 ikaisha, akaniambia kwao kuna mazishi. Sijui anko yake ndiye alikuwa amekufa. Akaniambia unaweza kuja mazishi. Nikamwambia haina shida nitakuja. Nikatoka nikaenda pale, nikafika paka kwao nyumbani. Nilipofika kwao nyumbani nikakaribishwa, tukakula. Lakini nilipoulizwa kwani nini kilikuwa kinaendelea? Wewe ni nani? Nikasema huu ni mwimbaji mwenzetu. Nikakatanisha kwa sababu sikuwa nataka wajue niko na connection, nataka kufanya kitu katika iboma. Nikatoka pale nikarudi. Kurudi nikaenda kuambia kanisani siku ya Sunday nilipofika, nikawaambia mimi ninaenda kuoa mwanadada mwimbaji. Lakini aoni, lakini ninaenda kumuoa na kanisa langu nyumbani.
Kanisa lako nyumbani sasa. Wow, mtazamaji, sijui kama unayasikia haya maneno kweli, sijui. Aha.
Nilipokuwa nikiongea, mama mchungaji akacheka akasema ni vizuri kijana yangu, ni vizuri wewe mwalimu. Mimi nilikuwa mwalimu pale. Nilikuwa sasa naweza ongoza vijana kuwafundisha. Walikuwa wananiita mwalimu. Mwalimu, ni vizuri ufanye harusi. Nao vijana nikamwambia vijana wangu, mimi nataka kufanya harusi. Ninaomba muige mfano wangu. Vile nimekaa hapa, nimekuwa tangu niokoke, nimekuwa kijana mzuri, mwalimu mzuri, niko na tabia nzuri. Mngeiga hii mfano itakuwa vizuri. Lakini mimi nataka kufanya harusi na nyinyi muige. Kijana pasta akasema, mwalimu, fanya harusi, nasi ukifanya tutafanya. Lakini nikaendelea tu hivyo, ikafika wakati mwingine ya siku ikafika nataka kufanya harusi. Tukapanga na huyo dada akakubali tufanye naye harusi. Ukweli tufanye sasa harusi. Sina ng'ombe, sina mbuzi, sina kuku, sina nyumba. Nyumba sina, niko tu na kanyumba kingine kabaya sana ambayo nilikuwa nimeweka tu, yani temporary. Lakini ninataka kufanya harusi.
Na sina chochote. Nikamwambia huyu dada, dada akaniambia uko na mali. Nikamwambia Mungu atanipea. Usijali, Mungu ataweza kunipatia. Ikabidi tu Mungu akaweza kunisaidia, nikatengeneza tu ya kwamba nataka kuita marafiki. Nikaita marafiki wakakaa chini.
Kwa sababu ya wakati.
Ya.
Wakati wetu unazidi kuyoyoma, tuko karibu kumaliza saa 1.
Ndio.
Ningependa tusiende sana jinsi ambavyo ule. Kwa hivyo tuseme kwamba kuna mahali nataka tuende kidogo. Kuna mahali nataka tuende. Unajua hatujazungumzia uimbaji sana. Cha muhimu ni ile kanisa uko nayo Nairobi.
Ndio.
Hapa umeambiwa ufanye harusi. Sasa mmepanga harusi, mumeoana na kipofu ambaye haoni.
Ndio. Yes. Ni kweli. Aoni.
Haya. Maisha ilikuwaje kutoka kwa marafiki?
Okay, wakati huo ikafika, tumeoana, tumemaliza harusi. Hata kama hii harusi ilikuwa na changamoto kubwa, kwa maana ya harusi ilifanya nikaanguka chini nikasilai. Ya, nilipitia kwa maana nilifukuzwa fukuzwa. Naenda kuoa kipofu. Nikaenda nyumbani kuambia watu wa nyumbani. Anko yangu akanikataa, akasema hakuna harusi kipofu, mimi siwezi. Hata by the way, hata yule ambaye angeweza kunisimamia harusi sikukuwa. Sikukuwa na baba wa kunisimamia harusi. Anko yangu hakuna mwenye, anko yangu mwenye niliweza kutafuta nguo avae asimame kama baba yangu alitoroka. Nikabaki peke yangu, sina baba. Atakuja kusimamia kwa harusi, lakini ule msichana ako na mama yake. Na mimi sina, hapa kwetu sina mtu atanisimamia. Ikafika tukaenda huko, wakati wa kuunganisha harusi, hapo ilikuwa ni changamoto kubwa. Wakati tunaitwa kijana, wazazi wake wako wapi? Sikupata. Sikupata, nani angeweza kusimama? Sikukuwa na mtu. Lakini nashukuru Mungu, anti yangu alikuwa katikati, sister ya mamangu. Na bwana yake walikuja kushuhudia hii harusi. Maana ilikuwa ni msangaza sana, ilikuwa ni ushuhuda kubwa. Hao ndio waliona hakuna mtu amesimama.
Wakasimama.
Wakasimama kuwa hao sasa ndio baba yangu na mama yangu. Wakajitolea. Wakaweza, harusi ikafanyika, nikamaliza. Kufika nyumbani tena ikawa ni changamoto. Ninachekelewa, niko na kipofu, ninatumiwa message kwa kasimu yangu Motorola, ninaambiwa kwani wewe uko na kipofu, umeoa mama mkubwa, umeoa mwenye haoni, utaanza kumuosha, utaanza kumulisha, utaanza kumpeleka choo, kwani wewe huna akili, utaanza kumlisha aje, kwani umechukua, yani waliniambia kwamba nimechukua ni kama kitu ambao umechukua kama mzigo, umebeba mzigo umeekelea pale, utakuwa unaishughulikia. Lakini sikukufa moyo, nikawa tu nile moyo tu wa furaha, sioni hayo, hata wakiongea sikuwa naona chochote. Ikafika tu hivyo, tukaendelea, Mungu akatusaidia, tukapata mke wangu akashika mimba. Aliposhika tu watu ya
Kabla tujaenda kwa mimba. Wakati wangu, wakati unazikwenda na ushuhuda ni mrefu, dakika 9.
Mungu atusaidie. Amen. Yeah.
Haya. Sijui, haya. Wakati umemuoa nyumbani, alikuwa anafanya kazi ya kawaida?
Ndio. Hakuwa anafanya kazi, alikuwa tu mwimbaji. Alikuwa tu yeah.
Si kazi ya kuajiriwa, kazi ya nyumba, ni kipofu haoni.
Yeah. Okay.
Kazi ya nyumba.
Wakati nilimchukua mimi, wakati tumeoana yeye hakuwa anafanya chochote. Hakuwa anacho, alikuwa tu anakaa. Ninaosha vyombo, napika, anakula, namuosha nguo, hivyo hivyo tu. Mpaka bila kuwa na mimba, ni hivyo hivyo tu nafanya tu kazi. Lakini nikaanza tu kumsoeza sasa tukiwa na yeye. Unaweza fanya hii, unaweza fanya hii.
Au kufika mahali useme umechoka?
Hapana, sikuchoka. Na sikuona ubaya. Ninaenda tu hivyo nafanya kazi zangu, nikirudi namshughulikia. Ninaenda nakuja nampikia, ninamnawisha mkono, yani ninamtandikia kitanda, hivyo hivyo tu. Na furaha, sikuwa hakuna uzito niliona. Hata leo hivyo sina uzito. Sina ubaya yote. Sijaona uzito kwamba alikuwa ni gharama kwangu. Hakuna gharama.
Haya. Kwa ufupi tu kwa sababu tuna dakika 8, dakika zinazikwenda. Na umemuoa, umepata mtoto. Kanisa imetoka wapi?
Hii kanisa ndio kubwa sana.
Ninajua mtoto ana historia yake. Najua mtoto ana historia yake kubwa sana.
Kubwa sana.
Lakini kwa sababu ya kanda na imetuzuia wakati, nataka tuende kwa kumalizia.
Ndio.
Nikupe dakika 3 tu uelezee kanisa ulipataje.
Ndio. Kanisa hii niliweza kuipokea kwa neema. Nao tu kupitia kwa ndoto ya kwamba nimepewa gari. Nilipewa gari, niliona mkono, mkono nusu.
Ama tufanye hivi.
Ya.
Mtazamaji, hii ni kanda ya kwanza kwa sababu ninajua ni rafiki yangu sana. Najua mahali ushuhuda ambao umesalia. Mtoto ana historia yake. Kanisa ina historia yake nzito sana.
Kabisa.
Uimbaji una historia yake nzito sana.
Kabisa.
Ningeomba tu mtazamaji, tukubalie tu tukuletee ushuhuda huu katika kanda ya pili.
Wacha hii iwe kanda ya kwanza, na kanda ya pili tutakuletea ushuhuda wa kanisa, ushuhuda wa familia yake na mtoto, na ushuhuda wa uimbaji. Lakini kwa sasa, wapo natazama kanda hii ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba kanda ya pili unaitafuta kwa sababu ina ushuhuda mkubwa sana. Kwa hivyo wapo umenunua kanda hii na unaitazama pale nyumbani, kanisani, njiani, kwa gari, afisini, ni kanda ya kwanza. Tafuta kanda ya pili ambayo sasa ina ujumbe wa familia, ujumbe wa mtoto wake, ujumbe wa uimbaji na ujumbe wa kanisa. Tunataka kujua kanisa inachukulia vipi bibi yake ambaye wanafanya huduma na yeye pale Nairobi. Watu wa kanisa wanamuonaje? Watu wa kanisa wanamchukulia kama mama wa kanisa ama wanamtusi pia? Kwa hivyo ni maswali ambayo tutajibu katika kanda ya pili. Lakini kwa sasa nikubalie nimalizie hapa hadi wakati mwingine, na kutakia wakati mwanana.